Mimi naitwa Danstan Mkuchu, ni muumini wa kanisa la Anglikana hapa Temeke, mtaa wa Watakatifu Wote. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tarehe 31 ya mwezi wa 8 nimevutiwa sana na ujio wa Baba's Choir ya Ubaki kutoka mtaa wa Kitunda. Kwanza na nimefurahi sana kuwaona. Sisi hapa kwetu Temeke limekuwa ni jambo la kama historia. Tuko hapa muda mrefu, tuna kwaya nyingi, hata kina mama wameanzisha kwaya yao ya Umaki, lakini sisi kina baba Ubaki tulikuwa hatuko tayari kuanzisha kwaya. Lakini baada ya leo Baba's Choir kutoka Kitunda kututembelea, tumevutiwa sana, na ndipo leo sisi tumeamua kwamba tutaanza rasmi kuanza na kwaya ya Ubaki ambayo itajumuisha kina baba tu. Kwa hiyo leo itakuwa ndio siku ya kwanza tumekutanika, na baada ya hapo tutapanga ratiba kukutana na uongozi tuliokuwa nao ili kuona kwamba lini tunaanza kufanya mazoezi, angalau hata ikiwezekana Jumamosi tarehe 7 mwezi wa 9, Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 tutakapokuwa na ibada ya Baba Askofu hapa ya sakramenti ya kipaimara, ikiwezekana hata tuimbe Ubaki hata wimbo mmoja, iwe kama ndio mwanzo kwamba tunaanza, iwe kama ni utambulisho. Kwa hiyo hii yote imetokana na hamasa kutoka kwa Ubaki Kwaya, Baba's Choir kutoka Kitunda.
Kwa majina naitwa Anthony Haule Mwakambaya, mwenyekiti msaidizi wa Ubaki kutoka Mt.Adriano Kitunda. Ni kweli leo nimefurahi sana sana kufika kanisa la Mtakatifu Wote Temeke. Tumekuja katika shughuli ya kumwimbia Mungu na kuhamasisha masuala ya uimbaji. Sisi ni kwaya tunaambiwa ni ya kwanza katika dayosisi ya waimbaji wa kina baba ambao hawahimishi kina mama wala nani, ni wababa watupu. Kweli katika makanisa mengi niliyopita sikuona kina baba wakiimba kama wao, lakini sisi kama sisi pale Kitunda tulikaa tukafikiria, kwa nini wengine wanaimba, kina mama wanaimba, kina baba wanaimba, sisi hatuwezi kumwimbia Mungu? Ni swala dogo tu la kujitolea kuweza kufanya kutumia vinywa vyetu. Maana sema usipoimba mwanadamu hata mawe yatakuimbia. Tukasema hapana, mawe yasiimbe, binadamu tuimbe. Tukakaa tukajitathmini, tukaanzisha kwaya ya kina baba. Nashukuru Mungu tunakwenda vizuri, na kwa bahati njema au nzuri zaidi, mwenye Baba Askofu Sosthenes Jackson alifika tarehe 4 mwezi wa 5 katika kanisa letu la Mtakatifu Adriano Kitunda kwa ajili ya kipaimara. Alipofika pale tukaimba mbele yake, hakuamini kile alichokiona pale kanisani. Akasema nilikuwa nahangaika kutafuta labda hata watu kutoka Mombasa waimbaji waje wanisaidie Dayosisi ya Dar es Salaam kuhamasisha kina baba kuimba. Akasema kwanza, kwa sababu nishaona ninyi mko hapa mnaimba na mnafanya mambo yenu, basi ninyi mtakuwa ni kwaya yangu ya dayosisi, kila mtakapokuwa na kwenda ninyi mtakuwa pamoja naye na mtakuwa mnanisaidia kuanzisha kwaya nyingine kila mtakapokuwa mnaalikwa. Ndio maana hata leo tulipofika mahali hapa tumeimba, tumemsifu Mungu, tukaamua na kusimika kuanzisha kwaya nyingine mahali hapa. Tendo hili tumeshalifanya Magomeni, tumelifanya Bartolomayo Ubungo na archdiakonali yetu Ukonga pale kwa mchungaji Chijuka.
Bartolomayo Chinyuka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo kwa haya machache nasema kweli hii safari imeanza, na hii safari ikianza, naomba wa baba tusimame, tuwe chanzo cha watu wengine wote wa makanisa mengine yote, tukaanzishe kwaya nyingine ambazo zitasimama, tukasonga mbele, tukamsifu Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Asante sana.